Umechoka kulipia vifurushi vya gharama kubwa ilhali hutazami mechi zote? Acha kupoteza pesa zako. Kwa 5,000 tu pata mechi zote duniani pamoja na channels za DStv, Azam TV na Ligi Kuu ya Tanzania moja kwa moja kwenye simu yako, mahali popote, muda wowote, bila stress. 5,000 ina sawa na mwezi mmoja, 10,000 ina sawa na miezi 2. Wasiliana nasi WhatsApp kwa 0659 387 069. Rudia 0659 387 069. Soka ni kwetu, burudika kiganjani kama boss.
Ebane, kwa mara ya kwanza hatukushuhudia hat-trick ikipigwa si ligi kuu wala michuano ya aina yoyote katika ligi zote hapa nchini Tanzania. Sasa hey, Florent Ibenge aingiwa kwa ubaridi baada ya balaa zito ambalo amelionyesha Depu Delson Aurelio Laurindo Meli Depu. Yes, watu wanasema Young Africans imeshuka kiwango, mbona inatisha namna hii? Depu ameingia kambani mara tatu, yani hat-trick, na ni hat-trick ya kwanza tangu kuanza kwa ligi zote hapa Tanzania bara. Of course Florent Ibenge anaendelea kupagawa na kiwango cha Delson Aurelio Laurindo Meli Depu. Anaeleza ugumu ambao unapatikana kwenye kumkaba Delson Aurelio Laurindo Meli Depu. Of course haya yanazua baraa na taharuki kweli kweli kwenye kazi ambazo zinaendelea. Of course wanaendelea kuonesha ni kwa namna gani Young Africans ni dude kubwa la kutisha kweli kweli ambalo linawapa watu mashaka namna ambavyo wanacheza chuma sita dhidi ya Polisi Tanzania katika wakati ambao wao wenyewe hawaelewi. Unakutana na Young Africans ambayo si ya mchezo, inafungua kweli booster, inacheza ikiwa na malengo ya ukweli. Allan Okello assist ya viwango vya hadhi ya nyota 5, Depu anaweka chuma ya tatu, yani hat-trick. Of course una kazi ya kufanya Azam, Azam wana kazi ya kufanya kweli kweli, mechi itakuwa live kabisa. Sasa Ibenge yeye ndiye ambaye ana kibarua kizito kwa sababu moja kwa moja anaenda kukutana na timu ambayo tayari imeshavurugwa kishenzi, imevurugwa kama mazombi. Unapozungumzia kuvurugwa, basi jua timu ambayo imevurugwa ni Young Africans, hawacheki na wowote. Simba Sports Club wameshinda goli 2 dhidi ya timu ambayo nyepesi kweli kweli. Young Africans timu ngumu, anakula anampa mtu chuma 6, sio mchezo. Kiwango cha juu, ubora wa hali ya juu, performance kali, best of the best, top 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 performance, kiwango bora sana. Sasa Ibenge utamsikia hapa namna ambavyo anasifu ubora, anasifu kiwango cha Depu, anaonesha appreciation. Si vibaya, unajua ukionesha appreciation kwa mtu ambaye tayari amenyoka si vibaya. Kiwango cha Depu kiko wazi kwamba kinaonesha kinatosheleza kabisa kuweza kukizi viwango vya wapambanaji katika Tanzania au katika michuano ya ligi hapa Tanzania bara. So kiwango ambacho ameendelea kukionyesha Delson Aurelio Laurindo Meli Depu kinatosha kabisa kudhibitisha ubora wa hadhi ya nyota 5. Ibenge anasema kwamba Young Africans imejaliwa kuwa na wachezaji wenye utashi. Yaani ukiachilia mbali mapambano ambao wamekuwa nayo, pia pamekuwa na utashi ambao wamekuwa wapo nao wachezaji kila wakati, na wachezaji wamekuwa wakijitoa kuonyesha kwamba wanahitaji jambo fulani katika mapambano yao. Ndio maana wamekuwa rahisi sana kufanikiwa. Mfano Depu amekuja katikati ya msimu, lakini anaonyesha ni kwa namna gani amekuwa ni mchezaji hatari na wa kuchungwa zaidi katika anga la michezo na taifa la Tanzania. Sasa hii inatoa salamu na taswira kwamba moja kati ya vitu ambavyo ni hatari zaidi kucheza na Young Africans. Wachambuzi wengi wanashindwa kuzungumza ukweli kwa sababu hawaikubali. Yaani unajua kuna watu wana roho za kukunja, hawataki kusema ukweli kwamba Young Africans ni dude kubwa, ni timu ambayo ina viwango. Sasa wacha wanaojua mpira wauzungumze. Ibenge anasema kwamba huwa mara nyingi sana anakuwa na hofu anapokutana na Young Africans. Ndio maana hata alipokutana nao Mapinduzi kule fainali alitumia mfumo wa kudefense sana, kwa sababu aliona ni mfumo ambao unatosha kabisa kuweza kuzuia Young Africans, kwa sababu Young Africans ukisema upishane nao sana, kuna jambo linaweza likakukuta baya mno, kwa sababu wana kila mchezaji mwenye hatari.
Na wachezaji wenye utayari. Sasa kama wana wachezaji wenye uhatari na utayari, hapa inakupa taswira kwamba wanaweza wakakufanya jambo baya lolote wakati wowote katika muda wowote. So kwa wakati huu ni wakati ambao watu wanatakiwa wawaze kwa nini Young Africans ni timu hatari na wanawezaje kuizuia, kwa sababu unapokuwa kila siku unaisema mabaya au kila siku unakunja, hutaki kukubali, ndivyo ambavyo unafuga jeuri ambayo itakukuta na utapata aibu au utadhalilika. So kitu ambacho unapaswa kukifanya ni kuweza kukubali kwamba hawa watu wapo bora, hawa watu wako wana uimara na hawa watu wanaweza kufanya jambo lolote ambalo ni la msingi kwenye upambanaji wao. So lazima uwape appreciation ili uweze kujifunza kutoka kwao. Kwa hiyo anachokifanya Depu ni kitu ambacho mastriker wengi sana walikuwa wanahitaji kuwa nacho, lakini sasa wanakikosa kwa sababu.